Cha Lamu pamoja na maafisa wengine watatu wa polisi wamekamatwa kwa kumwachilia mshukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya siku moja tu baada ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kutangaza vita dhidi ya walanguzi katika ukanda wa Pwani. Huku hayo yakijiri, kamanda wa polisi wa kaunti ya Mombasa Johnson Ipara ametahadharisha makundi ya kigaidi yanayohangaisha wakazi wa Pwani. Ipara amewaelezea wenyeji kujitayarisha kwa ajili ya operesheni kali ya kuwafurusha magaidi kutoka kaunti hiyo.
Chuma cha makundi ya kigaidi yanayojumuisha kundi haramu la Wakali Kwanza ambayo yamekuwa yakiwahangaisha wakazi wa pwani ya Kenya kimotoni. Hii ni baada ya idara ya usalama wa ndani kutangaza vita dhidi ya makundi hayo kwa kuanzisha operesheni kali ya kuwafurusha kutoka kaunti ya Mombasa. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Mombasa Johnson Ipara amewaeleza wakazi wa Mombasa kujitayarisha kushuhudia operesheni kali itakayotekelezwa na polisi kuwafurusha magaidi hao baada ya kufunguliwa kwa vituo vitatu vya polisi katika kaunti hiyo.
Na lengo ilikuwa tuweke mikakati na tukubaliana kwa pamoja vile tunaanzisha operesheni yetu ambaye ilikuwa ikiendelea tangu mbeleni, na tukasema kwamba operesheni ambayo tunaanzisha leo haitafanana na ile ingine yote. Watu watalia, watu watapoteza marafiki, watu watachukiana, lakini lengo tuhakikishe kwamba tunatoa Mombasa na kurudisha penye ilikuweko pale mbeleni.
Kauli ya Ipara imeungwa mkono na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ambaye ametangaza vita vikali dhidi ya walanguzi wa dawa za kulevya ambao hutumia faida kutoka kwa uuzaji wa dawa hizo kufadhili makundi ya kigaidi kwenye pwani ya Kenya.
I am not deluded. It is going to be a painful exercise, but we are prepared to start the journey. And safari hii, we have to confront this issue head on. So I will not discuss details of the plan that I have shared with the leaders here. We are going to implement the plan, and I will supervise this myself together with the IG.
Uhalisia wa kauli ya Matiang'i ukidhihirika hii leo baada ya OCPD wa Lamu pamoja na maafisa wengine watatu wa polisi kukamatwa kwa kumwachilia mshukiwa mmoja aliyekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na uuzaji wa dawa za kulevya. Ukanda wa pwani ya Kenya unaongoza kwa kuwa na visa vingi vya matumizi ya dawa za kulevya sawa na kuwa na idadi kubwa ya vijana wanaojihusisha na ugaidi. Yote haya yakiwa yamechangiwa na uuzaji pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Itakumbukwa kuwa juma moja lililopita wakazi wa eneo la Bamburi walitatizika sana, wengine wakiachwa na majeraha. Hii ni baada ya kundi la kigaidi linaloaminika kufadhiliwa na walanguzi wa dawa za kulevya kuvamia wenyeji na kuwajeruhi kwa upanga, tukio ambalo lililolazimu polisi kuanzisha operesheni kali dhidi ya makundi hayo. Kelvin Ogome, KUTV.